Hawa watu wameshikana na Kasongo, pesa yote wameiba. Ukiona ile pesa imepelekwa Northeastern, uende huko, hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna chochote. Wamechukua pesa wameenda kujenga South C na Eastleigh. Sisi kama viongozi wa Kenya ndio tutatetea watu ya Northeastern. We are calling for a special audit on how funds for devolution, equalization fund and CDF ile imepeanwa Northern Kenya imetumika vipi? Why are there no institutions? Why there is no visible development despite the billions of shillings that have been allocated in those areas? Na unajua sasa, kwa sababu ni wezi na wanaogopa kushikwa, wanaenda kwa Kasongo wanasema two term. Hata ukiwa mwizi anasema usishikwe. So it's up to the residents of Northeastern Kenya waanze kusema one term, ndio Kasongo apindue fikira zake. So we are going to speak for the people of Northeastern. Those children deserve good schools. They deserve good hospitals. They deserve roads. They deserve water. Mimi nikiongea wanasema mimi ni mkabila. Sasa hiyo Wasomali natetea, kwani hao ni Wakikuyu? Lazima watetewe because hawa watu wameumiza hiyo watu. So I want to ask the people of Northeastern Kenya, Riggy G is your great friend. When mlivamiwa na askari ya Somaliland, I talked about it, wakaondoka. Hii pesa yenu inaibiwa na magavana na ma MPs na masenata na ma MCA. I will be talking about it mpaka mpate haki yenu. And the 2010 constitution was very kind to the people of Northern Kenya. They had suffered a lot of marginalization for a very long time. The new constitution brought devolution to deal with that imbalance. Unfortunately, for 13 years, all that money has been taken by your leaders and invested in personal businesses in Eastleigh and South C. Somebody must talk to you, must talk for you. Na sisi tumejitolea kutetea nyinyi.